Zile shamba zote hapa pwani ambazo hazina, ambazo zile zinaitwa absentee landlords, tumesema tutachukua pesa ya serikali tununue shamba ekari milioni 1 tuwapatie wale watu wote bado wanaishi kama maskwota katika pwani hii. Wacha mimi nirudie, wacha mimi nirudie, kwa sababu nasikia wakati nilisema hiyo walikuja hapa wakiwa wamechanganyikiwa na wakiwa na tumbo joto. Wacha mimi nirudie, nimesema ya kwamba vile tulifanya kule Rift Valley na sehemu zingine, tutachukua pesa ya serikali, absentee landlords wote, tutachukua pesa ya serikali tununue ekari milioni 1 hapa pwani na tuwasaidie wale watu bado wanaishi kama maskwota hapa pwani, tuwapatie ardhi waweze kuishi kama Wakenya wengine. Nilisikia walikuwa wanasema sijui mambo ya eka 2,000. Mimi nataka niwaambie jamaa wa kuzimia, tafadhali nyinyi kama mnataka tuongee mambo ya ardhi, karibuni, kujeni tuongee mambo ya ardhi. Na nyinyi leteni risiti ya ile shamba mumenunua, na mlete ni nani mlinunua kutoka nani. Sisi tutakuja na sisi na risiti yetu na nani alituuzia. Nyinyi mtuambie ile ekari karibu 100,000. Ni kama tunaelewana? Ile karibu ekari 100,000. Nyinyi jamaa wa Azimio muko na shamba karibu ekari 100,000 hapa pwani, mtuambie mlinunua kutoka nani, mlinunua shilingi ngapi, na mlinunua lini, na mkuje na risiti zenu. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Wacha kuongea mambo ya ekari 2,000. Ekari 2,000 ni kidogo, na kila mtu akuje na risiti yake, ama namna gani? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na akuje ni nani alimuuzia. Wacheni kutuhadaa, na hamuwezi kututisha, tafuteni wa kutishwa, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Jambo la pili nimesema.